Ni mkufunzi na mtaalamu wa kufanya matengenezo bila kuzima umeme katika hii kanda yote ya SADC. Kwa hiyo kuja kwangu hapa kuongea na nyinyi, nafikiria kwamba litakuwa ni jambo jema tukihusisha zaidi swala la uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni kwamba tuna support hayo maendeleo makubwa ambayo mnataka kuyafanya na kuyaanza, lakini sasa katika kusupport lazima kidogo unawapa na watu ideas kwamba watafanya nini ili waweze kufanikisha hilo jambo lao. Kwa mimi sitaongea katika laini nyingine yoyote, mimi nitaongelea katika laini ya jinsi umeme mtakavyoweza kuumiliki na kufanyia kazi katika uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa jinsi mbeba maono, yani rais wa nchi alivyoitambulisha Zanzibar kwamba sasa uchumi wa bluu Zanzibar inabidi wafanye hayo maendeleo, ni kwa sababu kwamba Zanzibar imezungukwa na bahari. Kwa kule bara sisi tumezungukwa na ardhi, kwa sisi kule ni wakulima. Sasa ukisema uchumi wa bluu manake ni kwamba unahakikisha kwamba friji zitakuwa ni nyingi sana Zanzibar kwa sababu ya kutunza zile samaki zisiharibike. Lakini zile friji zinahitaji sana umeme, na umeme nafikiri unahitajika umeme wa uhakika ili muweze kufanya kazi vizuri. Sasa mimi nilikuwa na maoni tu ya kujaribu kuwa advice kwamba katika sababu ni mtaalamu wa umeme kwamba mtafanyaje kuhusu mambo ya umeme katika uchumi wa bluu. Kwanza, cha kwanza ni kwamba umeme wa uchumi wa bluu unatakiwa umeme ambao ni wa uhakika usioweza kukatika hata mara moja. Na haukatiki hata mara moja kwa sababu gani? Kuna teknolojia ambazo itabidi ziwe applied katika huo uchumi wa bluu wakati mnaelekea huko. Cha kwanza ni kwamba Zanzibar kama Zanzibar kuingia katika uchumi wa bluu ni lazima ujitegemee kwa umeme wake wenyewe. Huwezi kuingiza uchumi wa bluu kwa umeme wa kukodisha kwa mtu mwingine ama kwa kununua umeme kutoka katika kampuni nyingine. Lazima mtengeneze umeme wenu wenyewe. Sasa mtautengenezaje? Ni kwamba sasa hivi mnanunua umeme kutoka TANESCO, lakini TANESCO bado ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo kibiashara hawajasimama sana, na ndio maana mnaweza mkaona migongano na migogoro mingi sana kwa wale wazalishaji wa umeme inatokea ikiwa TANESCO. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo mnaweza mkajifunza kwamba hili swala la umeme linaweza likawaletea shida wakati wa kufanya operation pale uchumi wa bluu utakapokuwa umeteki place, utakapokuwa umechukua nafasi yake, kwa sababu mtaanza kuwa na bili kubwa ambazo kama hamtakuwa sasa na uwiano wa ulipaji wa zile bili, wanaweza kukata umeme. Wakikata umeme, manake ni kwamba uchumi wa bluu wote utaharibika, kwa sababu masamaki wote wataoza, si ndio manake? Kwa mtakuwa mmeenda hatua mbele 10 mbele, lakini mtarudishwa hatua 30 nyuma. Kwa sasa tunawashauri vipi watu wa Wizara ya Nishati? Kwamba Rais alivyowatangazieni kwamba pana uchumi wa bluu, maana yake lazima nyinyi sasa, yule ni mbeba tu maono, lakini nyinyi ndio watekelezaji na nyinyi waandishi ndio wasambazaji wa hizo shughuli, kwamba watu waelewe kwamba kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo kwa pale Ubungo tuna gas turbine kama za aina tatu pale. Zile gas turbine zinatumia gas, ambapo gas ni mashine ambazo ni engine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri kwamba kwa namna yoyote ile ni kwamba Zanzibar inunue mashine tatu mpaka nne ziwekwe pale Ubungo, ambapo ni Ubungo karibu na hawa jamaa wa Songes wanao wanazalisha umeme wanauzia TANESCO, lakini kwa nyuma yake kuna matenki ya mafuta yalikuwa yameungua moto. Kwa hiyo lile eneo ni la serikali ambalo liko tupu. Kwa hiyo ile sehemu inaweza ikawekwa zile mashine. Kwa hiyo Zanzibar katika uchumi wa bluu isinunue umeme, itengeneze umeme. Kwa hiyo wakiweka zile mashine za pale watanunua wao gesi. Sio kama nimeeleweka. Yaani wanunue gesi badala ya kununua umeme, si ndio? Sababu mabomba ya gesi yako pale. Kuna mashine za gesi ambazo ziko Songas wanazo, TANESCO wenyewe pia wanazo. Kwa hiyo watanunua gesi kutoka pale Ubungo. Njia ya kusafirishia Zanzibar tayari wana line ya umeme kutoka pale Ubungo mpaka kufika visiwani hapa. Kwa hiyo haitakuwa sasa ni shida, manake mashine zinakuwa ni za kwenu. Hata bili ikiwa kubwa haina shida, nyinyi wenyewe mtajua jinsi gani ya kupambana na kufanya hiyo biashara, si ndio? Manake mnaweza sababu mnakwenda kwenye uchumi wa blue ni mkubwa, sio mdogo.
Unaona, na bahati ni kwamba bahari mtakuta tayari samaki wamo mle ndani. Kwa hiyo kazi yenu ni kuzoa na kuja kuzihifadhi na kuziweka vizuri ili muweze kupata fedha, si ndio manake? Ehe. Kwa hiyo swala la umeme ni very important kwamba wizara lazima itengeneze vinu vya kufulia umeme kwa kutumia gesi pale Ubungo. Lingine katika uchumi wa bluu, uchumi wa bluu hauhitaji kuzimika kwa umeme. Kwa hiyo kuna teknolojia ambayo mimi ni mtaalam ya kufanya matengenezo yote bila kuzima umeme, kuanzia voti 0 mpaka voti 500,000 huzimi umeme. Nafikia kwa mara ya kwanza nilikuja Zanzibar nikafanya demonstration hapa, nikafanya maonyesho, na ndio mara ya kwanza nikaukamata na kuulamba umeme katika hiyo line inayotoka Dar es Salaam ya Fumba. Nafikia nikaulamba umeme kwa ulimi wangu wakaona. Kwa hiyo na ndio maana nimerudi tena kwamba basi nitawaelezea vizuri zaidi kuhusu masuala ya umeme. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuwafundisha Zanzibar katika kuingia uchumi wa bluu. Kuanzia kizazi hiki mpaka na kizazi cha pili na kizazi cha tatu hawatakuja kuona umeme umezimika hata siku moja, kwa sababu watakuwa wanatumia sasa technology inaitwa live line maintenance. Hakuna kuzima umeme, kila watachokifanya watakifanya wakati umeme unafanya kazi, kwa sababu yale mafriji huwezi kuyazima. Hakuna muda wa kuzima umeme wakati ukishaingia kwenye uchumi wa bluu, si ndio manake? Nikiipongeza serikali kwamba uamuzi wake wa kutumia hizi solar panel, kama nataka solar power. Huu mradi wa solar power ni mradi mzuri sana. Hiyo ni kama backup kwamba chochote kikifanyika, labda matengenezo yanafanyika, mfano akiamua kuchukua umeme wa gesi toka Dar es Salaam, basi solar itasaidia pale inapohitajika umeme kuongezeka zaidi, basi solar inaweza ikasaidia. Lakini katika hilo sasa, solar system ni kwamba ule mradi kwa jinsi ilivyo ni megawati 100 na kitu kama sikosei, ni mkubwa sana. Sasa ujanja wa wazungu ni kwamba zile solar panels zenyewe zinatengenezwa kwa kutumia mawe, ambao mawe yako mengi sana bara, ambayo yanaweza kachomwa, yakichomwa na kuwa uji, uji ya kiganda na kwa kioo, si ndio? Kwa hiyo labda Rostam nafikiri ndo anaendesha hilo zoezi. Labda kama serikali inaweza kamuomba Rostam kwamba Rostam, basi hizo solar panels kitengenezwe kiwanda hapa Zanzibar ambacho kitatengeneza solar panels. Zile solar panels ni very easy kuzitengeneza. Ni sasa sana kina mama wanaosukasuka ukili tule. Umenielewa? Ni rahisi mno. Kwa hiyo ile solar, ule mradi kwamba zile solar panels zenyewe kitengenezwe kiwanda Zanzibar ili vijana wenu na waamini hawa vijana waweze kupata ajira. Na wakipata ajira Zanzibar, ina maana inaweza kuwa ni moja kati ya nchi ambazo zinasambaza solar panel kwa ukubwa katika nchi za Afrika, kwa sababu wana maeneo mengi ya kufanyia kazi hizo za solar, si ndio manake? Kwa hiyo tukipata kiwanda cha solar kwa Zanzibar na ikafanya katika huo mradi, itakuwa imejikwamua katika kuajiri na kupata vijana wengi ambao watakuwa ni wataalam kwa ajili ya kuzitengeneza solar panel. Solar panels zinatengenezeka, mimi nimekaa nimezishawahi kuzi experience kuanzia jiwe linavyosagwa mpaka linavyochomwa nikiwa Malaysia. Kwa hiyo nafahamu system, nikiangalia hivi naona kwamba hiyo system haiwezi kuwashinda vijana wetu wa kufanya hizo kazi kwa hapa, kwa sababu wana project kubwa. Sasa tusiwe na project kubwa, pesa tunawapelekea wazungu kwa wao ndio wanafanya kazi, sisi tumekaa tuko idle.